Kamili. Mkoa wa Kusini Pemba. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka wananchi kuithamini juhudi za serikali kwa kuitunza na kuhifadhi miradi iliyomo katika maeneo yao. Dkt. Shein ameeleza hayo alipokuwa akiwahutubia wananchi wa mkoani huko katika kiwanja cha Baraza la Mji Mkoani mara baada ya kutembelea miradi ya uimarishaji wa miji ZUSFU, ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tujiunge na mwandishi wetu.
Dr. Shein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikitafuta fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi kwa maendeleo ya wananchi. Akizungumzia suala la fedha za mradi wa ZUSPU, Dr. Shein amesema
Kwa hivyo huu ni mradi mkubwa, na hizi fedha hatukugaiwa, hizi fedha hatukupewa ruzuku, tumekopa. Tumeikopa Benki ya Dunia dola za Marekani milioni 38. Lazima deni hili tulilipe wakati ukifika. Nini maana yake? Maana yake kila mmoja wenu anachangia kulipa deni hili. Maana kila mmoja wetu awe mfanyakazi wa serikali anakatwa kodi ya mapato, awe mfanyabiashara anakatwa ushuru na makato mengine. Kwa hivyo kila mmoja wetu anachangia kwa namna mbalimbali. Hatimaye huu ni mradi wenu wananchi wa Unguja na Pemba, na deni hili ni deni la serikali, ni deni letu sote. Tutalazimika tulilipe wakati ukifika, na si muda mfupi, deni la muda mrefu hili.
Aidha, Dr. Shein amewaeleza wananchi hao kuwa yeye bado ni rais halali wa Zanzibar kwa mujibu wa katiba.
Mimi bado ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza. Si uamuzi wangu mimi, ni uamuzi wa katiba ya Zanzibar. Mimi sina ubavu huo, ndiyo iliyoniweka. Aliokuwa anahofu, aliokuwa hapendi, aliokuwa na mawazo yake, anaruhusiwa ende mahakamani akapeleke hoja yake. Ni Mahakama Kuu ya Zanzibar peke yake ndiyo chombo halali cha kutafsiri katiba ya Zanzibar. Haya nataka nikwambieni mchana wazi, na wote wanajua, wengine wababaisha tu. Kwa hivyo nataka mtulie kimya. Mimi ndio nitokwambieni la kweli la kufanya la serikali.
Akitoa maelezo ya mradi wa uimarishaji miji, mkurugenzi wa Baraza la Mji Mkoani Isa Juma amesema mbali na ukarabati unaendelea kufanyika, bado Baraza la Mji Mkoani litakuwa na changamoto mbalimbali, moja ikiwa ni ufinyu wa ofisi.
Bado baraza la mji litaendelea kuwa na ufinyu wa ofisi, uelewa mdogo wa wananchi juu ya matumizi bora ya mitaro hii ya maji ya mvua. Baadhi yao huamua kutiririsha maji katika mitaro hiyo. Ofisi yetu haina mkandarasi mjenzi. Kwa sasa hivi tunatakiwa tubadilike, lazima tuwe na mtaalamu wa namna hii, kwa sababu tunakabiliana na miradi kama hii na mingine inayofuata siku za mbele.
Dr. Shein katika ziara hiyo kwa mkoa wa Kusini Pemba alitembelea ujenzi wa afisi ya Baraza la Mji Mkoani, ujenzi wa vidaraja Kikwajuni skuli ya Ngombeni, ujenzi wa mitaro ya maji ya mvua kutoka Mikarafuni hadi Mpikatango, ujenzi wa ofisi ya Baraza la Mji Chake, ujenzi wa vidaraja Chachani Minazini na ujenzi wa chinjio la ng'ombe la Baraza la Mji Chake Kisiwani Wesha. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.